Karibu Tuzo Online.
Sana mrembo kama wesichamono, nikajigamba baby, lakini kumbe waona na machizo alinicheka sana, nikajifanya kascha waona, nikajigamba baby, lakini kumbe waona maana. Ingawa ulikuwa wangu, uliutesa moyo wangu, sitaki tena baby, basi nenda. Bwana, ngoma ya miaka kama miaka ngapi hivi?
Miaka mingi sana.
Latifa kabla sijaiandika hii. Eh bwana, hapo imeleta maana leo.
Huyo ndio MBdog, mmoja kati ya wasanii ambao mpaka sasa ukiizungumzia Bongo Flava huwezi kuutaja au kuacha kuutaja mchango wake ambao ameweza kuuweka. Ukizungumzia ngoma kama Latifa na nyingine nyingi ziliweza kumtambulisha vyema na kumfanya awe mmoja kati ya wasanii wakubwa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Paradesi jana nahi moji choregi moji choregi mere dunia ne ahe tum paas aaye.
Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram mbdog_master aliweza kuandika waraka ambao uliwashangaza lakini pia na kuwashtusha watu wengi. Na kwenye waraka huu ambao ameweza kuandika, alianza na kichwa cha habari ambacho yeye aliandika kwa herufi kubwa akisema hakimiliki. Nisome kile ambacho alikisema au amekiandika MBdog. Anasema, nawashukuru sana mashabiki sababu bila nyinyi mimi nisingekuwepo. Pia naishukuru sana familia ya TipTop Connection, akiwepo bosi wangu marehemu Abdul Bonge. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Kwani wewe ndio ulinifanya nikatambulika kwenye ulimwengu wa sanaa ya muziki duniani. Jina langu limetokana na makuzi mazuri toka kwa viongozi wangu wa Tip Top. Madee Ahmad Ali kwa kipindi cha miaka ya 2000 nilikuwa kijana mdogo sana. Sifa kwa familia ya Abdul Bonge, RIP. Nasikitika sana kukukosa Abdul. Naamini ungekuwa hai usingekubali kuona haya yanayopitia kwa machungu na ukatili wa hali ya juu. Niliamua kuondoka mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yeyote ndani ya chama kubwa la TipTop Connection, na hii ni baada ya kuona ahadi ambazo nilihaidiwa kutotekelezwa kwa kipindi kirefu. Moja ya ahadi ni kuhusu mauzo ya albamu yangu ya kwanza Si Uliniambia kutonifikia mkononi. Ahadi zilikuwa ni nyingi sana, nisingeweza kuandika zote hapa. But nilichokuwa nakipata kwenye matamasha nilikuwa nikigawana sawa kwa sawa na kampuni nzima ya Tip Top kwa kipindi hicho. Na niliamini ni fadhila zangu kwa Abdul kutumia muda na pesa zako kunipeleka studio na kujali kipaji changu. Naamini japo kilichoingia kilikuwa zaidi ya kile kilichotumika, na ndio maana niliweza kugawana na watu wote waliohusika kuijenga TipTop Connection. Nina mengi lakini wacha niishie hapo kwa leo. But niliamua kuwa msanii wa kujitegemea toka mwaka 2007 mwishoni na kufanikiwa kurekodi albamu yangu ya pili Akili Yangu na kuipeleka sokoni kwa kutoa singo ya kwanza kwa jina la Natamani. Hapo ndipo nilipoanza kukutana na changamoto ambazo mpaka leo ndio zimenifanya kufika hapa nilipo. Vita kubwa ilianzia hapo kwa nyimbo zangu mpya kuzuiwa kupigwa kwenye media zote na kuzuia harakati zangu kama msanii wa kujitegemea. Ilibidi nihamishie promotion ya nyimbo zangu Kenya na kushika kasi. Hatimaye ikaja kushika na Bongo. Nashukuru timu yangu ya kipindi hicho haikuweza kubali kuona nashindwa. Thanks. Boka, mambo ni mengi yaliyotokea. Vita ilikuwa kali mno mpaka nikaamua kuondoka nchini na kwenda kutafuta maisha nje German mwaka 2010. Amemalizia kwa kuandika neno lakini. Ni neno ambalo ametuacha kutuacha sisi sasa mashabiki zake kuwa kwenye mshangao. Lakini nini? Lakini kuna nini? Tusubiri kuona yeye ana kitu gani ambacho kimemfanya, ukiachilia mbali alivyozungumza kuhusu hakimiliki, lakini kuna kitu kikubwa, na mimi namalizia kwa kusema lakini kuna kitu kikubwa ambacho MBdog amefanya aweze kuandika haya maneno. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.
परदेसी जाना नहीं, मोजी चोरेगी मोजी चोरेगी, मैंने दुनिया ने आए तुम पास आए।
तुम बात है।
दो प्रेमी दो पागल क्या करते हैं बोलो,
मुझसे प्यार
मुझसे क्या
क्या पूजा की हो।
पूछ।